Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kuna watu wengine wengi sana ambao wanapitia mambo magumu kuliko ya hayo ambayo wewe unapitia, lakini bado wanakaa chini, wanapiga goti, wanamshukuru Mungu. Huenda unapitia katika hali ambayo ni ya changamoto kubwa sana. Mume wako au mke wako amerukaruka nje ya ndoa na amekuletea virusi vya ukimwi. Yawezekana wewe ni mwanafunzi wa chuo, mtoto wa maskini, hujapata mkopo wa kwenda kumudu gharama za chuo, gharama za chakula, stationari, malazi, ada ya shule. Lakini wapo watu wengine ambao ni watoto ambao sio maskini, lakini wanapata mikopo ya shule, ya bodi ya mikopo, wanapata kila kitu kutoka kwa wazazi na bado wanapata fedha za mkopo ambazo ilibidi wapate watoto ambao ni wa maskini. Usijisikie vibaya, Mungu ana kusudi na maisha yako. Unachotakiwa tu kwamba ni piga goti, mshukuru Mungu na usiache kumwomba Mungu, kwani dini zote zinaamini kwamba ukimuomba Mungu, Mungu atakusaidia. Kwa hiyo usikate tamaa. Na usione kwamba wewe ndio mwenye tatizo kubwa. Yamkini yupo mwingine ambaye ana hali kama yako, mtoto wa maskini, lakini hakupata nafasi ya kwenda kusoma hata kufika hiyo level yako. Mwingine walikosa ada wakaishia kidato cha nne. Hebu fikiria wewe, Mungu amekuwezesha ukafika hadi hatua iliyofika. Usikate tamaa, muombe Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo na endelea kutafuta fursa. Ipo siku moja Mungu atakusaidia. Umesoma, umepata elimu nzuri, umemaliza chuo, kikuu, umehitimu, lakini unahangaika kutafuta kazi. Usisikitike, mshukuru Mungu. Wapo wengine ambao wana elimu kama ya kwako, wamesoma, walivyohitimu tu hawakukaa sana wakafariki. Wengine wamehitimu wakapata kazi, hata hawajaonja mshahara kwanza wakafariki. Hebu fikiria jinsi Mungu anavyokupenda. Lakini umemaliza chuo, umekaa hata miaka 5, lakini bado upo mzima. Mshukuru Mungu, tafuta mbinu nyingine ya kufanya, fanya ujasiriamali mdogo, jibidishe, fanya ubunifu mbalimbali na Mungu hatakuacha hapo ulipo. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Acha kulalamika, acha kujiona kwamba wewe upo katika hali mbaya sana. Wapo wengine ambao yamkini wana ulemavu, wengine wana ulemavu, wengine wana matatizo mengi mbalimbali. Mwingine ni mwanamke ambaye amezalishwa na mume wake ameachwa, lakini wewe uko na mume wako, lakini mna changamoto tu ndogo ya fedha, lakini bado uko na mume wako na mnalea watoto. Mshukuru Mungu kwa sababu kwa vile mpo pamoja, basi baraka za Mungu hazitawaacha. Nataka kuachia neno leo kwamba mshukuru Mungu kwa kila jambo. Usijione kwamba wewe ndio mwenye tatizo kubwa kuliko wengine. Yamkini umejifunza kitu kutokana na hili ambalo nalisema, na yupo mtu ambaye unaamini atasoma ujumbe ambao unaandika kupitia kuangalia video hii na akagusa kusoma comments. Hebu andika comments kwa ajili yake. Usitaje jina lake, lakini andika comments kwa ajili yake. Huenda kuna yeye atasoma, lakini kuna watu wengine ambao wanapitia changamoto kama yeye, wanaweza wakasoma na ujumbe ukawatia moyo na wakawezesha kusonga mbele kutoka hatua hiyo waliopo kwenda hatua bora zaidi. Mimi hapo mtazamaji wako MCFR. Lakini ujumbe huu kama umekubariki, basi share na wengine ili waweze kupata kitu ambacho kinaweza kuwajenga katika maisha yao. Mimi hapa ni msomaji wako MCFR, pamoja sana.